Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, tumezishuhudia timu mbili kubwa nchini Tanzania, Simba na Yanga Sports Club, zikituwakilisha katika mchujo wa kwanza kabla ya kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika katika wiki iliyomalizika, ambapo Yanga yeye ndiye alianza kucheza katika dimba la Mkapa siku ya Jumamosi na kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudan, na mpira ulichezwa kweli kweli, tuweza kushuhudia Yanga waliweza kutengeneza nafasi, lakini bahati haikuwa kwao. Na siku ya jana, siku ya Jumapili, katika dimba la kule nchini Angola tuweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Primeiro de Agosto, na Simba wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Kwa hiyo Simba tunaweza kusema kwamba mchezo wa marejeano ambao tutacheza siku ya Jumapili katika dimba la Mkapa, Simba wameweza kutanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya makundi, huku Yanga Sports Club wao watakuwa na kibarua kizito siku ya Jumamosi katika dimba la Al Hilal kule nchini Sudani, wakirejeana na klabu ya soka ya Al Hilal. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanahitajika kupata ushindi ili waweze kwenda hatua ya makundi, na Simba nao pia wanahitaji kukilinda kile walichonacho ili waweze kujiwekea nafasi nzuri ya kuingia hatua ya makundi kwa msimu wa mwaka 2022 2023 ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama Yanga Sports Club watatolewa. Lakini kwa upande wa Top 5 Media hatuombei Yanga watolewe, tunaombea Yanga apate ushindi kwa sababu ni timu ya Kitanzania. Kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania, na kufanya vizuri kwa Simba ndio kufanya vizuri Kitanzania. Kwa hiyo katika mashindano ya kimataifa kama Mtanzania tunaiombea Yanga Sports Club iweze kufanya vizuri, lakini iwapo wakitolewa Yanga Sports Club, basi watakwenda kucheza mchezo mmoja wa kombe la shirikisho, na wakifanikiwa kushinda mchezo huo basi watakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa mara baada ya yote ya kutokea, basi kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kuzungumzia kwa kile kinachodaiwa kwamba huenda Yanga akakwenda kukutana na adhia ya kufungwa magoli mengi na klabu ya soka ya Al Hilal, kwa sababu watu wengine wameona kwamba tayari Yanga imeshatolewa. Lakini kwa upande wa Manara yeye amekuja na majibu yanayosema hivi. Cha kwanza amemposti Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambaye siku ya leo kupitia shirikisho linalosimamia mpira mguu nchini Tanzania TFF limeweza kumtangaza kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba. Kisha kwa chini akaandika maneno yanayosema hivi: wengi wanaandika na kusema Yanga ishatolewa katika Champions League na wana hoja zao zile zile za kukariri. Hii ni nzuri kwetu. Kwa upande mwingine, ni mtu mwenye akili tu anaweza kuelewa uzuri wa maneno ya hayo na ya kukatisha tamaa. Na sisi tunaenda hivyo hivyo wanavyoaminishwa wakulungwa, na itaondolea presha wachezaji wetu. Mara nyingi mkienda kucheza away huku imani ikiwa ndogo, huwa ina utamu wake tukifanikiwa. Shikeni maneno yangu, Jumatatu asubuhi tutakuwa maelfu pale Kipawa na ndimi nyingi zitakuwa puani zikisonana na mafua makali. Na waamini mno kikosi chetu na inshallah tutafuzu kimya kimya wikiendi kule Khartoum. NB Faisal Feitoto. Hii tuzo ina maana kubwa sana kuelekea game ya Khartoum na imani katika miguu yako boy, akimaanisha kwamba kwa sasa matumaini yake Manara yapo kwa Faisal mara baada ya kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba, na anaamini kwamba ifikapo siku ya Jumatatu basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club itaweza kutangazwa kuwa imefuzu hatua ya makundi. Kwa mujibu wa Haji Sunday Manara, anakuambia bado game beach, na kule Khartoum Sudani watakwenda kupindua meza kibabe. E bwana, kama umemwelewa Manara na unaamini Yanga Sports Club kwa utaifa itakwenda kufanya vizuri Khartoum Sudan, hebu gonga like, alafu na pia unaweza kudondosha maoni yako hapo chini eneo la comment kwamba kuelekea katika mchezo huu nini maoni yako, kipi kifanywe ili Yanga aweze kufanya vizuri na kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Nenda eneo la comment hapo ka comment. Asante kwa kuwa nasi, na kama bado hujasubscribe, hebu subscribe muda wetu wa nguvu channel ya Top 5 Media. Asante, bye bye.